Nakumbuka kisa saa nyingine kuna mtu kujihusudu yeye mwenyewe. Kuna kisa nimesoma siku moja, kuna mahasidi watatu walipambana, wajijua wenyewe kama wao ni mahasidi, na ukiwa ni hasidi haiwezekani kama hujijui. Lakini kama tulivyosema, la yakhlu jasad an da'il hasad lakinna alkarima yukhfi wal-laima yubdi. Lakini wengine maprofesa katika hii hasad, kuna wengine madakatira wao wamebobea, ni wasomi wa kimataifa katika hasad. Sasa walipambana mahasidi watatu, wakaanza kuulizana, haya sisi kila mmoja ajijua ni alhasadu jibillatuhu, hasadi maumbile yake. Fulani wewe hasadi yako imefika stage gani? Ule akamwambia, mimi hasadi yangu imefika sipendi kumsaidia mtu kwa hasadi tu, naona kama nikimpa atatufungukiwa, sipendi. Akapewa maksi zake, ule akajulikana ana daraja kadhaa. Akaulizwa wa pili, haya na wewe hasadi yako imefikia wapi? Akasema mimi sipendi kumuona mtu amsaidia mtu. Kidogo amepanda huyo. Ikiwa hapendi kumuona mtu amsaidia mwingine, atasaidia yeye? Sio alosaidia, alosaidia ni mwingine, lakini pia yeye hapendi kumuona mtu amsaidie mwingine, hapendi, maana yeye kusaidia hawezi. Akaonekana huyu marhala mutawassita, huyu upande huyu kidogo, ule hapendi yeye kumsaidia mtu, lakini pengine akiona asaidiwa ni mwingine halimkeri, lakini yeye hapendi kumsaidia mtu. Huyu hapendi hasa kumuona mtu amsaidia mwingine. Sasa kuna daktari amebakia sasa. Yule watatu akaulizwa, haya ndugu yetu, na wewe tuambie umefikia wapi? Akasema mimi sipendi hata kujifanyia mazuri mwenyewe. Mimi mwenyewe kujifanyia mazuri sipendi. Yaani ni hasidi wa nafsi yake. Hasidi wa nafsi yake. Kama hapendi kujifanyia mazuri yeye mwenyewe, wewe wajenga hisia kwamba waweza kumfanyia mazuri mwingine bwana? Yeye mwenyewe hajifanyii mazuri. Hali chakula kizuri atampa chakula kizuri mwingine. Havai nguo nzuri atamtafutia nguo nzuri mwingine. Sasa utokee sangine mtu akajihusudu yeye mwenyewe, yeye mwenyewe akanihasida nafsi yake,